Long time. I trusted you with my life. I trusted you with my kid's life. Na ndio hiyo umeruin. You have tampered with it. Ulifanyia mtoto nini?
Sijamfanyia kitu by the way. Hakuna kitu chochote nimefanya.
Ulifanyia mtoto nini? Ulifanyia mtoto nini?
Please nakuomba.
Daktari, nipe mtoto. Daktari, nipe mtoto wangu.
No.
Daktari, nipe mtoto wangu.
Light,
Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
light, relax.
Hi guys, I'm Stanley. Have you ever heard about Forex trading? What is Forex trading? I know most of you believe Forex trading is a monster that most of you believe is impossible or a hard nut to crack, of which the truth is far away from that. Forex trading is a skill just like any other. Remember, you just need to learn in one way or the other so that you can maneuver and make some extra coin to your pocket. I'm building a community of just 100 people, experts and even beginners. Remember, you just need to click the link on my community tab or comment section and create a trading account. Immediately, make sure you send a screenshot to this WhatsApp number so that you can be added to our community.
Ladies and gentlemen, this video sitaki iende sana because we are against time. Sanitization ya Dr. Jennifer. Ni Jennifer.
No.
Daktari, daktari.
Peni tu huyu.
The respect I given you, the respect I gave you, I gave you a lot of respect. I never knew you were such kind of a man. Let me just call you a woman. Hizo ni tabia za wanawake.
I don't know that.
You don't know.
Please, I'm tired.
You are tired.
Sijui hiyo maneno mimi. Tafadhali. You are too much. I have a lot to do.
A lot to do. Killing. Relax up. We want to find the truth here.
Daktari, hizi ni text zako na yeye. This is your text. This is your messages. Then why mbona unakataa the same message that tulipata kwa simu yako, si ndio hizi? Then mbona unajifanya?
Mbona unakataa?
Mbona ulikuwa unajifanya?
How many barazas wako kwa hiyo hospitali?
Is this confirm? Is this the messages? You and doctor and your boss. Playing with us.
Daktari, daktari. So wewe all along umekuwa kujua hii kitu. Hata hiyo siku ulijua before releasing that. Mbona huku find it suspicious, huku find it kitu abnormal? Now confirm with me the father of the child.
Mimi singejua. Nilikuwa nafuata order.
So you really blindly like that, blindly, even whether you are going to fall on the, yani hata kama unaenda kuanguka kwa shimo, unaenda kujiingiza kwa,
Mimi sikujua ni kazini zako. Wewe kuleta next of kin, so sijui kama ni kazi zako ama ni uongo.
Na mbona ukawapea mtoto?
si utumie akili, you are an educated woman.
Then kama huko unajua,
Can you leave my profession out of this?
No. Profession, even I, if it could be possible, that profession you could be removed from.
No, you are becoming too much. No.
Bwana,
Let me tell you one thing. Eh? Do you know that hospital is very big hospital?
Big hospital.
Unaiharibia sifa wewe.
Sifa gani?
Umechoka?
Sifa gani? Na ndio bado haijaharibika baba.
You are too much. Hapana, you are too much, man.
Email recorder. Ikia gima an. You don't know what I'm capable of.
That facility imetreat watoto wengi sana. What about your child now? You are crying too much.
But you have now destroyed it with your own hands.
No.
You have destroyed it with your own hands. So don't blame me. Don't blame me at all. I'm not in this.
I don't know where your child is. We don't know it.
You don't know.
I don't know.
You will produce him.
I don't know.
You will produce the child.
You don't. I don't know where your child is.
You will produce the child.
You need to stop it.
You will produce the child.
I don't know where your child is.
Kaa chini. You can't come here and start fighting here.
Just relax, tuangalie messages huku.
You want more information about this issue.
And you, kwani hujamalizana na simu yangu? Can you give back?
Hebu Kifoko nishikie mama huyu.
Wewe mwanamke,
Hebu maliza na
do you want things to get worse with you also?
Because I don't
hata kama ni mwanamke nitakuchapa vibaya sana. This is a serious issue.
I have a light. It's not.
Which right are you talking about?
Continue having your right.
It's my phone.
I don't care about your right.
It's my phone.
She has a right.
It's my phone.
I don't care about your right.
And this is a facility.
No, she has a right.
Why
But you are suspect.
This is the advantage you always take to do unfishy, unfilthy,
Yeah.
No, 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 no.
Things.
unrecommended acts.
can you just not?
Juu mnajua rights zenu.
Because you have a right.
Hizo rights sasa ndio utajua haujui.
That child have a right.
No, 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 no.
You will know you don't know.
This man have a right to have
Unaona hata huo
I have a right to acquire. I have a right to acquire my child.
mtoto ako na rights zake.
Why are you favoring yourself? You have a right.
But why don't you give this thing to the authorities? Why do you have to push it? It is an
Pushing it to where?
official authority. It's an facility. Why are you doing this?
We are following up.
Exactly.
Authority ndio walileta mtoto kwa hosi.
We are the one authority in this case now, right now. In fact, tunataka to prove the evidence, then tuwaeke ndani wote.
Then mwende mahakamani mfungwe because you are suspect.
But if you prove that,
We can't tolerate this in this country.
These are terrorists.
Nataka tulete authority ndo mwende muhangane, mupeane pesa, story ishe.
Izime na huko.
Because you have money, you thought you can go and bribe them so that you can come out.
We know you.
This young man is suffering every day because her child is missing. And you are here saying that you have a right. That child even have a right also. Continue sanitizing.
Who is Scarlett? Naona Scarlett akiambiwa hapa, hata ni yeye anaongea na Scarlett, anamwambia Scarlett, uko kwa reception juu kuna juu Amani anatolewa leo, but msichukue the records. Hiyo ndio sheria, hiyo ndio rules. Akamwambia ya niko hapa chini na niko hapa chini. Akamwambia okay, tusichukue records but why? Akamwambia maswali mingi achana nazo, follow the order, usichukue records. Akamwambia okay, no problem. Akamwambia the same, tafuta soldier, tell the soldier that I disconnect all the CCTVs camera for 5 minutes then at his return. Akamwambia okay, no problem. Akamwambia hey, make sure mumeifanya haraka juu kuna watu wanakuja hapo kuchukua the kid na muharakishe, daktari ndiye amesema.
Madam, hizi statements zinatoka wapi?
So even the lady knows that the child was given to the wrong person.
You know that the child was being given to the wrong people. All along here you have been playing helter-skelter game with us.
And she is here pretending to be innocent about this issue.
Sikiza Scarlett sasa ilikuwa, I think ilikuwa ni after job. Scarlett anamuuliza, hi love, ushafika kwa nyumba? Akamwambia ya, nilishafika, hata mimi ndio nimefika na nimechoka. Akamwambia si unajua hii kazi yetu huwa tunachoka sana kudeal na wagonjwa. Scarlett akamwambia but love, kuna kitu nataka kuuliza lakini si kwa ubaya, sijakuuliza kwa ubaya. Akamwambia okay, go on. But love, mbona mlisema tuzime CCTV then those people wenye walichukua ule mtoi Amani Ni watu wanakaa watu wazuri kweli. Actually they were very scared. Akamwambia, ah, wewe usiingililie, hata mimi niliambiwa hivyo, niliambiwa watu wanakuja na baraza na that's why niliwaambia Kenya aliniambia. Scarlett akamwambia, hey, but nahurumia mtoto na venye mtoto alikuwa condition mbaya akitolewa, hata nilifeel the pain. Akamwambia hata mimi nilifeel the pain because pia mimi ni mzazi, but tutafanya nini? Sisi tuko kazi, acha iende, lawama baadaye. Akamwambia Scarlett akamwambia, but I hope. Aha, kuna mtu anapiga hapa, sijui who is this? Is your colleague kwa hospitali? Pia anajua hii story. Anaitwa Ruth. Anaitwa Ruth. Aha, lawama baadaye. Hata mimi nilikuwa na mhurumia but sijui tutafanya nini. Hata mimi ni mzazi and that pains me. Akamwambia, ah, haina shida, we bora msiniangushie lawama. Huo ni Scarlett anamwambia, bora I hope shida itakuwa. Akamwambia, kwani wewe unajali? Sisi hatuwezi husika na anything about this. Akamwambia, okay, leo unakula nini? Ehe. Ehe, good night love, tupatane kesho. Okay. Okay. So you know that kutakuwa na shida.
Ulijua?
Mlikuwa mnajua kutakuwa na shida. Yeah. So mtoto ako wapi? Hebu Kifoko, ile namba, nipeni ile namba niliwa kwa simu ya huyu.
Daktari, mtoto wangu ako wapi?
Ile namba, tueni ile unknown number. Eka password, mwambie eke password.
Weka password.
Kama umekataa tutakufinya uweke lazima.
Weka password, weka password.
Ai.
Sasa ni
Weka password, weka password, hatukubembelezi.
Weka password.
Alafu weka password.
Unaniuliza password ya nini? Weka password.
Kuna kitu nataka kufanya hata kwa hii simu. Weka password.
Daktari, can you talk? Where is my child?
Nataka utoe, uweke password off. Sawa sawa. Then mchukue hiyo namba mniletee.
Daktari, mtoto wangu ako wapi? Madam, wewe pia unafuata tu maneno ya huyu jangili.
Weka password pia wewe tena.
Ha? Unafuata maneno ya huyu jangili? Na kuongelesha.
Kwangu si jangili, kwangu ni my senior.
naita nani?
Wewe ni jangili.
Nani?
Hii pia weka password off. Weka password, toa password kabisa.
Huh?
Isikuwe na password.
Mbona unafuata maneno ya jangili wewe? You are destroying lives.
Who is Jangili?
Wewe.
Am I Jangili?
Wewe.
Do you know who I am?
I don't care.
Huh?
I don't care. And I don't want to know. Right now I'm seeing you like a
I don't know where your child is. I'm tired. Sijui.
what?
Sijui.
Kwani who are you?
Nipe mtoto wangu.
Sijui penye mtoto wako.
Kwani we ni nani yenye unatutishia? We ni nani?
Nipe mtoto wangu wewe.
Wewe unaniharibia sifa. Do you know, no, unanijua?
Na ndio inataka kuharibika.
Huh?
Nipe mtoto wangu.
Mimi sijui mtoto wako penye yako. Sijui.
Daktari, nipe mtoto wangu.
Sijui.
Daktari, nipe mtoto wangu.
Sijui.
Mkubwa kuja.
Daktari, nipe mtoto.
Sijui mziji.
Daktari, nipe mtoto wangu.
No, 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 no.
Daktari, nipe mtoto wangu.
Slide, slide, no.
Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
Slide, relax.
Nipe mtoto wangu.
Relax, slide.
Daktari, nipe mtoto wangu.
Mimi sijui mahali mtoto wako.
Peana mtoto, tuambie mtoto
Fuck. Don't know.
Nipe mtoto wangu.
ako wapi. Hey.
Daktari, nipe mtoto wangu.
I don't know. I don't know it.
Give me my child.
Jennifer, tuambie mtoto mlipea nani?
Kaa chini.
Give me my child.
Kaa chini, tulia. Kaa chini hapa. Chini.
Give me my child.
Kaa chini. You are falling now, please.
Leta magaidi. Leta huyu mama, huo mama. Huo mama ndo naona anahusika sana hapa. So, mlikuwa mnahusika na bibi yake. You know the plan, si ndio? Eh?
I don't know that woman.
Sasa hivi umjui. Sasa dakika kidogo tu hapo umetuambia unamjua.
This man is a terrorist.
Kifoko, leta huyo mama, leta huyo mama. Let me tell you the truth. Unaona nyinyi watatu. You plus all the colleagues. Wote mnaenda ndani.
Kama mproduce mtoto. Kuja hapa. Mama kijinga. Kaa chini.
Wewe mwanamke,
Na amekwambia ukalie kiti.
Kaa chini.
Tunataka mtoto wenye mko hivi watatu.
mtoto wangu ako wapi? I need my child.
Very fast, mnafaa kuongea. You are not innocent here. Talk.
No one is innocent here.
Nipeni mtoto wangu. That's what I'm requesting. Before the other thing comes, other things come. Nipeni mtoto wangu.
Mama Amani, do you know where is Amani?
Mimi maswali zingine kama hizi za ujinga mimi ndio sipendi.
Za ujinga.
Ati za ujinga.
Hey,
Maswali akiwacha tu niwaambie. Maswali kama tu hizi za ujinga mimi sipendi. Kwa sababu yani nikikuja hapa mtoto, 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 hakuna kitu ingine, ni mtoto tu.
That is what I need.
But pia wewe unaniweka kwa shida. Unaniweka kwa shida. Doctor, what happened?
Kama kuna topic ingine mnaweza niambia, mniambie, lakini si kila wakati mtoto, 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 mtoto.
You can't feel that pain.
Na feel pain ya nini? Ebu excuse. Niambie kitu ingine, lakini mimi maquestion za mtoto, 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 mwachane na mimi.
What do you expect me to tell you?
Sasa hata inafaa nianze kufocus na vile nitakaa kwa jela na vile nitajicontrol. Ni mapressure zimeanza kunikula na
Na zikukule ukufe uende kabisa shetani wewe.
Kwa hivyo ushajua unaenda jela.
niko tayari kwenda jela kwa sababu tayari hata nishazoea, niko tu sawa, niko tayari kwa kila kitu.
So this is Mama Amani.
I don't care, sina haja, sina haja, niko tayari kwa kila kitu.
This is not even Mama Amani. This woman I married after breaking up with my first wife.
So officer, can you get me out of this?
Why?
why?
Because I don't know, they are supposed to produce the child, both of them.
But you are the one giving the order.
You are the
You
I was
one who gave.
are the one giving the information.
given orders. I was given orders from my senior.
Why are you following the dirty orders?
Why do you follow the orders and yet you know it is bad?
I didn't know they were dirty orders. I didn't know they are dirty.
You didn't know.
Yes.
Why switching the CCTV?
Why were you not suspicious when the doctor told you that the CCTV should be switched off?
To switch off the CCTV.
The record should not be taken when the child is being discharged?
I didn't know that it was a crime.
Is it normal to switch a CCTV and yet you know the CCTV
I didn't know it was a crime.
Your problem is job, money, nothing else.
should keep on every day and every time?
I didn't know it was a problem. So, can you get me out of this?
Alafu daktari ati sijui mali mtoto wako.
Getting you out from where?
So, wao wawili ndio wanafaa watoe mtoto. Mimi hapo siko.
We mwanamke, nipe mtoto yangu.
You remain where they are until we get a good information to prove that you are innocent.
Why?
Unapiga nani makofi?
Ulikuwa unataka nifanye? Unataka nifanye nini?
We mwanamke, nipe mtoto yangu. Nipe mtoto yangu. Nipe mtoto yangu. Nipe mtoto yangu wewe.
Wachana naye. Sheria itatumika. Kaa chini.
Ninyonge kama unataka kuninyonga, kama unataka kuniua niue. Unataka kuniua? Niue. Hata gharama ingine itakuwa imeshapunguka by the way.
Wacha tutumie sheria.
Sitakuwa na stress.
Angalia hii kitu venye naongea.
Sitakuwa na stress yoyote. Kama ni kuniua, niue, gharama ipunguke. Nitakuwa at least nimekuondokea. Stress ingine utakuwa umepunguza, lakini once ndio stress itakuwa imepunguka, lakini mtoto wako ako wapi? Mimi sina haja. I don't care. Yaani sina haja na sina haja.
So officer, unasikia venye huyu Mama Amani anaongea.
You don't know the child.
Sina haja na sitaki kujua hata kama najua ama sijui, sitaki, sina haja.
Nikikuuliza Halifa, kuna swali nataka kuuliza. Nilisikia kwa hidden camera mkiongea story na mama Clyde. Ako kwa hii deal.
Na ulisema kwa hidden camera venye anajigamba hivyo na ajui mama yake, mama yake ndio anataka kufe.
Nimesema wapi? Nimesema wapi? Nimesema wapi?
Tulikusikia mkiwa huko ndani.
Hakuna kitu mimi nimesema na hakuna kitu mimi nimeongea, lakini ninakwambia Wewe ulisikia ama hukusikia nimekuambia?
Ulisema na tulikusikia. Ukikorofishana na magaidi wenzako, ukiwaambia venye the plan was not yours alone,
Sina haja.
Walikuwa
Wewe si ulikuwa unajifanya wewe ndio unajua kila kitu.
you are just chipped in.
Sasa mbona sasa hii inaanza kuwa wasiwasi kwako na mbona unashtuka? Si ulichukua ulijiona wewe ni bouncer na unajua wewe ndio kusema. Sasa mbona saa hii?
Aki, all those people are involved in this problem I'm passing through. You have just to pay all of you.
Hiyo ni sawa, inaingilia hapa na inatokea hapa. Acha tu nikwambie. Inaingilia hapa na inatokea hapa.
from the juniors to the seniors. Hakuna mtu anaachwa nje.
Halifa. Halifa, uko sawa mentality. Mental yako iko
Hii kitu akili imeruka poko.
Niko sawa na niko sawa kabisa kulingana na vile alinipeleka. Sasa nataka tu upelekane hivi. Na situlii. Ukinipeleka mbio pia mimi na hivyo. Kwanza sasa vile unanipeleka hivyo mbio, naye ndio nafanya huko naye ndio kuna waka na ndio kinaharibika.
Halifa.
Ole wako.
Halifa.
Kama hujajua ninakuanga nilishakuvunjia kucha. Na hiyo kucha wakati yake ya kuvunjika ishafika. Kama una kopi.
Unamaanisha nini?
Jijazie kucha kuvunjika inamaanisha nini?
Inaweza kuwa inamaanisha nini? Halifa, tumeona wengi kama wewe na tumedili nao. Kiburi yako itaisha tu.
Ni sawa.
Itaisha.
Sina nguvu.
By this.
Wakati nilitamani tuongee tuelewane, aliona haiwezekani. Nilikubegi nikakubegi nikakubegi, lakini uliona mimi ni useless. Lakini sasa saa hii ndio unaenda kujua mimi si useless.
You are useless. Just the way you are said. You are useless.
Mimi si useless saa hii. Nilikwambia utanipigia magoti. Na sasa hiyo magoti ndio unaenda kunipigia. Wacha ku waste time yako.
We mwanamke.
Una waste time.
Kifoko, chukua watu wapeleke huko ndani, plus daktari wote huko ndani.
Jesus Christ of Nazareth.
Amka.
Wote huko ndani.
Why am I passing through this?
Hata wewe wacha.
Umesema umevunja kucha.
Why me?
Amka, amka pia.
Na bado.
Umesema umevunja kucha.
Kucha nilivunja na bado na ndio naendelea kuvunja kwa sababu ya huyu.
Amka pia.
Na ole wako.
Ni sawa. Endelea kuvunja kucha. Ladies and gentlemen, this is Pastor Show. Nimwambia tukiwa kitu moja, one thing one unity na maombi itaenda sana. Mimi huwa siamini na mambo na uchawi. And you do believe me, you know my faith. Mimi ni mtu nina imani. Mambo ya kuvunja kucha mimi ni stishi. I know the God that I'm serving. Kati hiyo kitu director. Tunapata mtoto. Hebu kidogo. Ile namba umepiga?
Iko mteja bana.
Eti kwa mteja?
Yeah.
Hebu piga tena. Piga tena.
Hi guys, welcome to Pastor Group Limited. Of course, the home of most affordable, quality solar hybrid system, CCTV cameras, electric fences, all your house wiring needs. Remember, it's on at Pastor Group Limited, where we have open payment plans. You just need to come, you give us a call, we sit down, we make an agreement, and of course you achieve your life goals. Remember to call us through this number down below so that we can always be ready to serve you. Remember, it's Pastor Group Limited. Weka solar, achana na stima.